Kubwa kabisa, kwa muda mrefu wamekuwa wanasema kwamba wao lengo lao hasa la mkutano huu wataufurahia kama utakuwa ni wa kuwaelekeza utayarishaji wa vipindi na tupunguze mada zingine ambazo ziko nje ya uelekezaji wa utayarishaji wa vipindi, lakini wanataka zaidi kushiriki katika utayarishaji kwa vitendo. Kwao ni mafunzo kwa vitendo. Mimi nawaahidi safari hii ni safari ambayo tunaenda kusema kwamba tunatekeleza wito wao wa kusema kwamba wao wanapenda kufanya mafunzo haya yawe kwa vitendo zaidi katika utayarishaji wa vipindi kwa elimishaji wa umma. Kwa hakika hilo tumeliitikia na ratiba yetu itakuwa nzuri, itakuwa na mafunzo kwa vitendo kwa wingi zaidi. Lakini pia nikwambie tu kwamba mwaka huu uitikio ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshasambaza barua zipatazo 200, lakini ambao wameshathibitisha ushiriki wao ni kama watu 120. Kwa hivyo natarajia kwamba mwitikio wa mwaka huu utakuwa ni mkubwa zaidi, na mimi naahidi kwamba TBC ipo kwa ajili yao na ni kwa ajili ya kuimarisha swala zima la weledi katika utayarishaji wa vipindi.
Kukutana, kujadili na kuangalia muktadha na mwelekeo wa sekta yetu na shughuli muhimu sana ambazo tunazifanya. Kuna vyombo vya habari vingi katika nchi yetu, redio, televisheni, magazeti. Nchi yetu ni tajiri mno kwa hivyo vyombo, ukilinganisha nchi nyingi za Afrika tunavyo vingi. Leo hii tunapata mitandao ya kijamii, lakini cha muhimu tunachojaribu kukiangalia ni kwamba shughuli tunayoifanya sisi ambao tuko kwenye taasisi za umma, serikali na wakala mbalimbali katika kuandaa na kurusha vipindi vya kuelimisha wananchi ni shughuli muhimu sana, ni shughuli muhimu sana. Na tunatambua kwamba dunia ya leo tunayo mabadiliko makubwa, mabadiliko ya teknolojia. Mabadiliko ya teknolojia yamesababisha hata namna ya kuandaa vipindi ibadilike pia. Zamani unaweza ukaandaa kipindi cha saa nzima kinazungumzia swala moja hilo hilo, na huenda labda hata namna ya kuandaa inakuwa haina tofauti tofauti. Lakini leo hii wanasema span of attention ya wale wasikilizaji wetu, watazamaji wetu imepungua, kwa sababu kuna vitu vingi, sources nyingi, platforms nyingi za wao kupata taarifa. Kwa hiyo ni namna gani tuandae vipindi ambavyo tuna hakika watu wetu wataendelea kutusikiliza na kutufuatilia na kutazama. Utamaduni umebadilika. Hata tunapoandaa vipindi tunaandaa katika namna gani ambayo itajua kwamba kuna utamaduni unabadilika, lakini na tufanye nini kama Watanzania kuhakikisha kwamba utamaduni ule wa kuthamini nchi na kuelewa kwamba mjenzi wa nchi hii ni Mtanzania mwenyewe na sio mtu mwingine, ni jukumu letu, na naamini tuna uwezo wa kuifanya vizuri sana.
Mafunzo ya elimu kwa umma kwa utayarishaji bora wa vipindi vya redio na televisheni.